Wavuvi visiwani Zanzibar wamelalamikia hali ya uhaba wa mafuta inayoathiri kazi zao, wakisema kwa sasa wanashindwa kwenda kuvua katika kina kirefu kutokana na kukosekana kwa nishati hiyo. Wakizungumza na Azam News, wamesema mafuta wanayoyapata hayawatoshelezi kufanya safari ndefu huko majini, hali inayowapa wakati mgumu kuendelea na shughuli zao za uvuvi. Neema Haji amekutana na wavuvi hawa.
Ni maeneo ya diko la Mtoni mjini Unguja ambapo wavuvi na wachuuzi wa samaki hulitumia kwa kupata riziki zao, lakini kwa sasa shughuli hizo zimepungua kutokana na hali ya uhaba mafuta iliyoikumba Zanzibar. Hapa wavuvi hao wanaelezea jinsi hali hiyo inavyoathiri shughuli zao za uvuvi katika diko hilo, huku wakiomba mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA kuwawekea utaratibu mzuri wa kupata huduma hiyo.
Kama ingelikuwa wao ZURA wangezingatia uwepo wa mafuta wakayaweka katika laini inayotakikana, wavuvi wetu wakayapata kwa wakati wanaotaka na wao, haya matatizo yasingelikuwepo.
Mafuta hawatii kwenye madumu, wanaweza kukupa sengine dumu mbili, na kati hicho kipindi ambacho mafuta yapo wanatufahamu kwamba wavuvi ndio wanunuzi wakubwa wa mafuta.
Ili maisha yetu yaweze kurudi hasa, basi ni haya masuala ya mafuta, ambapo kwamba sisi tutaweza kupata mafuta katika hata nchi yetu sisi kuliko kutegemea nchi zingine, basi utaona hali ya maisha kidogo kwa wananchi wote yako sawia kabisa.
Afisa uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA Huzaimat Bakari Khair anakiri kuwepo kwa utaratibu wa kuwepo vibali maalum vya mafuta na kuwataka wavuvi kufuata ili waweze kupata nishati hiyo kwenye vituo vya mafuta.
Ile kuwakisia mwanzo tulikuwa tunawapa lita 20 ni kutokana na ile wiki iliyopita mafuta yalikuwa kidogo kama nilivyoelezea. Kwa hiyo tukasema kwamba wananchi ambao wanatumia vyombo vya moto watapata lita watalituliwa 30,000, lakini wavuvi watatiliwa lita 20. Kwa bahati mbaya au tuseme kwamba baadaye tukapata malalamiko mengi, tukafahamishwa jinsi wavuvi wanavyokuwa, kwa hiyo tukawa tunawapa lita 40.
Wachuuzi wa samaki wamesema kwa sasa wanakosa wateja kutokana na kupanda kwa bei ya samaki, hali inayosababishwa na uhaba wa mafuta.
Wateja wanakuja lakini wingi wanashindwa kununua kulingana na samaki wanakuwa ghali mno. Hawezi kununua hakimu kwa sababu anakuwa ghali.
Sio hali ya kawaida katika eneo hili kukosa samaki, lakini kutokana na wavuvi kutokwenda kuvua kutokana na uhaba wa mafuta uliopo hapa visiwani Zanzibar, soko hili limeweza kukosa samaki kwa muda mrefu sasa. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.